Wow! Subscribe na kubonyeza alama ya kengele uwe mtu wa kwanza kupata video zetu.
Wandugu wapendwa, tunawakaribisha kwenye runinga zetu za Dots Connect TV na YouTube yetu. Ni mimi Reverend Eli Nondo Mbobochi. Tunawakaribisha mara tena katika kipindi chetu cha Tuonyane. Mada yetu ya leo ama teme, kichwa chetu cha neno leo itakuwa zoezi mbaya ndani ya kanisa. Kumbuka tulipoanza mada hii tumesema juu ya kanisa ni nini na tukaonyesha jinsi watu wanajiweka kama mashabiki katika kanisa siku hizi, tena ni Wakristo, na hizo zoezi hizo zinageuza kanisa kama soko. Nikawaambia kwamba katika mada hii kuna mambo mengi ambayo tutaenda tunakosoa, ambayo inakuwa kama routine. Wenzetu wa Kifaransa wanasema routine, yaani ni kitu kenye kinafanyiwa mara na mara, inakuwa zoezi na inageuza kanisa kuwa kama soko, kanisa inakuwa kama kiwanja cha mpira, kanisa inakuwa sijui itue nini leo. Kwa hiyo hatutachoka kusaidiana, kushauriana, kuonyana. Tuombe Mungu. Baba, mara tena katika jina la Yesu Kristo tunakaribisha mwalimu mkuu wetu Roho Mtakatifu aseme na watu wako. Sema, onya watu wako katika jina la Yesu tunaomba hivi. Amen. Leo tutasoma neno la Mungu katika kitabu cha Yakobo sura yake ya 4 mstari wa 17. Inasema nini? Yakobo sura 4 mstari wa 17. Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Ukijua kutenda mema lakini hautende kile kitu ambacho kinaonekana ni chema, ujue unafanya dhambi. Fanya angalisho ndugu mpendwa. Zoezi mbaya ndani ya kanisa siku hizi. Leo nitasema juu ya nini? Ubu buma vitu vitu wenye buku bunaingia ingia mu makanisa siku hizi kwa watu. Tena Wakristo wanaojiita Wakristo wamebatizwa. Wamoja, siseme wote, wamoja kwa makanisa zetu tunaona watu wamoja wanaendelea na hizi tabia na zinaonekana katika kanisa. Bwana wa kanisa iko anachunguza kanisa lake na ufanya angalisho. Nitakuhesabilia mlolongo wa mambo mamoja ambayo yanaleta vurugu katika kanisa. Ni makosa sana ambayo yanaonekana katika kanisa. Ikiwa utaona mojawapo ya hii uko ndani, ambia Mungu akusamee, ambia Mungu akusaidie ili urekebishe mwenendo wako, ndugu mpendwa. Ninaomba Roho Mtakatifu azungumze na dhamiri zako usikie mada hii yetu ya leo. Mambo mengi ambayo watu wanafanya katika kanisa, mamoja wanaikamata kama ni ya kawaida, ni haya. Ya kwanza, kufika chelewa kanisani mara nyingi. Hiyo inakuwa kama zoezi kwa watu wengi, hata viongozi, hata wale waliokuwa na jukumu katika ibada. Watu hawajali kufika nyuma. Watu hawajali kufika nyuma. Wandugu wapendwa, nitakwambia kitu kimoja. Kumbuka namna tunavyoheshimu saa kwa mambo mengine, na ndivyo tutaheshimu saa kwa mambo ya Mungu. Kufika chelewa inakuwa kama kawaida na inaleta mambo mengi katika kanisa. Inavutia watu, ujue watu wamekwisha kuanza ibada, wewe unaingia mwisho. Sumu unakuja unatuvalia, kama ni mwanamke unatuvalia ferme kwa kwa kwa, unasikia watu wote kanisani wanageuka.
Wanageuka. Yaani unavutia macho na masikio ya watu, wanatoa attention yao kwa yale yanayoendelea mbele madhabahuni, wanakuangalia wewe, na wewe unaona mimi ni wakilo, nimeonekana na watu wote. Kufika chelewa. Nitaongeza hiyo somo, nitaisemea juu yayo tu, lakini nilipenda kuambia kwamba hii ni mojawapo ya kosa, ila hii somo nitaifanya juma kesho, utaisikia. Nitaizungumzia tu ile ya chelewa kanisani. Hiyo ni kosa moja ambao Wakristo wengi hawajali. Jambo la pili, choo zisizo za kawaida kanisani. Choo zisizo za kawaida kanisani. Utajiuliza, oh, pastor, ile unasema choo gani? Mkanisa unafanyaka choo? Ehe, kuko choo zimoja zinakuja makanisani. Utasikia huko unaingia, watu wanaingia kabisa kiroho, wanaimba, wanatukuza Mungu, wanatolea Mungu. Wewe ndio bule mapeti bezo bunaanza. Yaani ni bumacho wenye buko kwa kawaida, unapenda tena uende, tena uende kuchoo. Yaani bunavutiwa na kapepo kamoja kakuonesha uonekane unasimama miongoni mwa watu, uonekane unatembea tena miongoni mwa watu. Choo zisizo za kawaida. Kama unazifanyaka ndugu, fanya angalisho. Hii ni onyo, na mimi sitachoka kusaidia ndugu zetu. Hii inafikiriaka Wakristo. Unasingizia choo ndogo ambayo haijakuja hata, lakini unaanza sema, lakini naona sasa ningelienda, ningelienda, ningelienda. Yaani munaanza jitafutia choo kwa kinguvu. Tunalogwa na nini Wakristo? Kinini kinavutia zile choo za kinguvu? Kwa sababu tu labda ulileta nguo ya mupi, tena baione ule fulani alikia nyuma hakuona nguo yangu, acha ni create choo kangu kadogo. Fanya angalisho, choo zisizo za kawaida kanisani. Jambo la tatu, kuzungumza na mwingine wakati wa ibada. Niko naendelea kuwaambia, mimi naingia katika ibada za wazungu, sioni wanafanya ile kelele mkanisa, kusema sema na mtu mwingine mkanisa. Tasikia mwingine atasema alituvalia hii leo. Hiyo ni hali yetu sisi watu ambao wanatoka Afrika. Unaweza anza kuteta hata mavazi ya mwenzako na mko muibada. Unaanza kumuuliza habari, mulishinda haye kule, na ibada inaanza. Fanya angalisho. Ni mambo ambayo yanakuwa ya kawaida, lakini chukizo mbele za Mungu. Ya ine, kutumikisha simu yako unapotamani kusoma mamesaji bule magrupe WhatsApp wako na Facebook mukanisa unatumikisha. Zaidi sana vijana, tufanye angalisho. Roho Mtakatifu anachunguza. La tano, kujiletea mwenyewe usingizi usiokuwa na sababu yoyote, lakini kwa sababu tu unaona mahubiri iko boring, mahubiri yananichokesha, unajiletea usingizi. Nitakwambia habari moja. Kuko mtu mmoja kijana naye amefanya kosa, lakini aliona mwenzake anasinzia muibada na mhubiri kuna ubiri, akamshtua kwa mkono akafanya hivi. Banasema uombe. Ule akasimama, Baba, katika jina la Yesu Kristo. Kanisa lote likaangalia, iko naomba nini? Yeye ametoka kwa usingizi, ule naye amefanya kosa, lakini ilikuwa fundisho kwake. Watu wakajiuliza, anaomba wakati hawakuambia aombe? Yaani bakamwambia, umefanya kitu kenye haukuombwa hata na mtu. Basi akasikia mwenzake akamwambia aseme, nilifanya vile kwa sababu ulisinzia juu haufuati kenye kiko. So unaposinzia sinzia isiyo ya kawaida, utaharibu hata mazingira katika ibada. Unajua ninasema nini? Nitakwambia jambo lingine, kuharibu mazingira kanisani. Kuharibu mazingira kanisani inaweza tuma wengine wasiabudu Mungu vizuri. Unakuja unajipakiza maharagi ya ajabu, unaharibu mazingira. Anayekuwa naomba, aliyekuwa anaanza pokea kabisa uwepo wa Roho Mtakatifu kwa kuimba, anasikia mazingira pembeni yake yanaharibika. Unazania si ataomba vizuri, ataimba vizuri? Kinywa ukurense, kinywa kinachafuka, Harufu mbaya, unaharibu mazingira. Kuna mambo mengine, makwapa hayakukogeshwa, unayaongeza na parfait. Sasa parfait na makwapa vinachangana, vinaharibu mazingira. Hiyo ni hali mbaya, inaharibu mazingira. Ni vitu mmoja mwenye tunazoea zoea. Fanya angalisho. Ya mwisho, kutokutimiza kile ambacho watu wengine wanafanya kanisani. Tunatukuza Mungu kwa mikono, wewe uko na kale kapepo kaserie. Kuna Wakristo wako na pepo moja wanaitaka serie, ni pepo. Banapiga mikono ya nini? Usipigake ya vile mimi. Usipige ya vile. Haleluya, bengine banasema amen. Wewe yako ni jibiliaka tu muro. Tusimame au simamaki. Tufurahi atufurahi. Unapenda kuonesha asiri ulitoka nayo kunyumba unetia mkanisa. Fanya angalisho. Wafilipi sura yake ya 2 mstari wa 3 nasema nini? Ni vema kuona wengine bora kuliko wewe. Kile ambacho unaona wewe huwezi penda wakutendee na usitendee wengine. Ikiwa unaweza penda watu wasikuharibishie mazingira na wewe usiharibishie wenzako mazingira. Ikiwa unaweza penda usichukize wenzako unapowaatire na wewe usikuje nyuma, ikala vizuri. Kama unaona wenzako haupende wakufanyie vile, na wewe jitahidi usifanye vile. Ningelisema mengi, lakini kwa juma linalokuja tutasema mengine zaidi. Mungu akubariki sana. Ninaamini unanielewa. Hii ni onyo tu. Chunguza mwezi zote ambayo nimesema hapa, kama kuko yako pale tiki. Hii Roho Mtakatifu nisaidie, niache, na Mungu atakubariki. Tuonane siku ya tatu ijayo. Amen.